Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV, na leo hii tupo katika kijiji cha Nundu ndani ya mji wa Njombe, na leo hii tumeweza kukutana na Father kutoka kanisa la Roman ambaye anashughulikia miradi mingi sana ambayo inawagusa vijana, na tumekuja mahali hapa lengo tuweze kuifahamu miradi hiyo kiundani na namna gani vijana tunaweza tukanufaika na miradi hiyo. Baba, karibu jitambulishe.
Asante sana ndugu yangu mtangazaji Ivan. Mimi kwa majina anaitwa Padre Hermenegildo Kristo Lugome kwa hapa Nundu ambapo mmefika. Mimi ni paroko wa parokia ya Nundu ambayo ni parokia inayogusa takriban vijiji vitatu vikubwa, ningeweza kusema kijiji hiki cha Nundu, kuna kijiji cha Yakobi na kijiji cha Idunda ambayo kwa pamoja ni kama vinatengeneza kata ya Yakobi. Basi lakini pia kwa upande wa jimbo mimi ni mkurugenzi wa ofisi ya Caritas, lakini pia ni mkurugenzi wa ofisi ya maendeleo jimbo. Na ofisi ya Caritas hii ni idara ndani ya kanisa Katoliki ambayo inahusika na kumwendeleza binadamu, kumsaidia binadamu katika mahitaji yake ya kila siku. Na kauli mbiu yetu kama Caritas au ndani ya kanisa Katoliki tunasema kila binadamu ni ndugu. Kwa hiyo ndani ya jimbo Katoliki la Njombe anayesimamia au anayeratibu kitengo hicho cha kanisa kujibu mahitaji ya kila siku ya binadamu yeyote yule, ikiwemo watoto yatima, wako wajane, wako wenye shida za ugonjwa, wako wahitaji wanaokutwa na majanga mbalimbali, lakini pia mambo ya elimu, lakini pia hata na wengine labda wale wanaotengwa na kutoa elimu mbalimbali. Hiyo ndio kazi ambayo mimi ninaifanya, ambayo ilikuwa pia tunaita ni social responsibility of the church katika kuhudumia jamii. Upande wa maendeleo ya jamii, basi jamii nayo pia ni maendeleo ambayo inatakiwa daima yafanyike katika mawanda mbalimbali. Kwa hiyo huko mimi pia ni mkurugenzi katika ofisi ambayo inaitwa NDO, Njombe Development Office, na hii ni taasisi sio ya kiserikali au shirika sio la kiserikali ambalo limesajiliwa na serikali, ambapo mimi pia ndo mkurugenzi. Kwa sasa tunaunganisha yote mawili, mimi ni mkurugenzi na ofisi yangu iko pale Njombe mjini, lakini kwa leo karibuni hapa nyumbani Nundu ndipo ambapo naishi. Karibuni sana.
Asante sana. Kweli tumeweza kuona ni mchango mkubwa sana mnaotoa katika jamii. Lakini kwa kwanza kabisa tulipenda tufahamu miradi ambayo iliyopo katika ofisi zako zote mbili ambayo unaisimamia, kama tungeweza kuifahamu kiundani zaidi.
Asante. Miradi ambayo tunayoisimamia hiyo ni sema ya Caritas. Hiyo kama nilivyosema ni makundi tu ya watu, yaani kuna vituo vya watoto yatima tunavisimamia na kujaribu kusaidia kuona uendeshaji wake, na hapo zaidi tunahamasisha jamii kuguswa. Miaka ya nyuma sana tulizani kwamba kazi ya kutunza watoto yatima ni kazi ya wazungu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea misaada kutoka nje, lakini siku hizi tunahamasisha zaidi waumini wetu kutoka kwenye maparokia na kutoka vikundi mbalimbali, watu wote wa imani zote zile kuguswa na mahitaji ya watoto. Kwa hiyo tunawahamasisha sana, hususan kipindi cha Kwaresma, wajitahidi kwenda kuwatembelea watoto. Hao ni watoto, hao ni ndugu zetu, na kwa kweli na wao hawakuomba kuwa yatima. Basi huwa tunawahamasisha sana, lakini pia kuna makundi mengine kama ya wajane, nao pia watu wanaona namna gani ya kuwagusa. Kwa hiyo tuna hiyo program ndani ya ofisi na tunaye mratibu pale ni sister. Lakini pia tunayo program nyingine ambayo ni mwendelezo wa program ya muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia watu kukwamua kiuchumi. Unajua wanasema nafuu kumpa mtu ndoano akavue kuliko kumpa samaki, kwa sababu samaki wakishaisha atakuja tena kuomba samaki mwingine. Ukimpa ndoano atajua mwenyewe namna kujiendeleza. Kwa hiyo tunatoa zaidi pia ujuzi. Kwa hiyo katika hilo tuwahi kuwa na mradi wa muda mrefu ambao unaitwa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe, ambapo tunampa mtu ng'ombe, yeye ataenda kumfuga kwa mkataba maalum. Akishamfuga, akishazaa, kama ni jike, akishapandikizwa atampeleka kwa jirani yake, tunaita pasioni. Halafu baada ya hapo akipata ng'ombe wa pili atamrudisha ofisini kwetu. Sisi tena tutatafuta nani mwingine tumpelekee kwenye kijiji gani. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa vikundi, na hadi saa hizi tunao wafugaji takriban 500 na kwenye mtandao wetu tuna ng'ombe wasiopungua 800 hadi saa hizi. Na mwaka huu ninawakaribisheni sana, mkiwa na nafasi, karibuni katika kijiji cha Mdandu. Tutakuwa pale ile Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa 9. Tutakuwa na maadhimisho ya sikukuu ya wafugaji ambapo huwa tunafanya maonyesho ili kuweza kupata ni kijiji gani watu wamefanya vizuri na ni mkulima yupi kafanya vizuri na yupi kamaliza mikataba yote miwili na nani kamaliza mkataba mmoja. Na pale huwa tunafanya pia na shindano jingine. Isiwe tu wanazalisha ng'ombe wa maziwa wenyewe hawanywi maziwa. Kwa hiyo kuna pia na zoezi mashindano ya kunywa maziwa. Nani haya maziwa baada ya kuyazalisha anaweza kunywa pia yeye mwenyewe nyumbani licha kuuza, lakini pia nani anatumia mbolea Vizuri, kwa sababu tuna namna pia kutunza mbolea kwa ajili ya mazao, ili tunahamasisha wakulima wetu na hususan vijana kweli tu. Sasa tunawalenga vijana na kina mama, namna gani wanaweza kujikita katika uzalishaji. Kwa hiyo mradi wa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe tunao. Lakini pia tunao mradi mwingine ambao unakusaidia watu wanaoishi kwenye kaya maskini sana. Hapo tumelenga, kuna watoto tulikuwa nao kwa miaka mitatu iliyopita, tulikuwa zaidi tulijikita katika halmashauri ya Wanging'ombe. Tulikuwa na watoto wengine ni walemavu kabisa. Ni bahati mbaya mmoja tuliyekuwa naye basi alipata shida ya afya, tulijaribu kumpeleka hospitalini, alipata shida zaidi, basi Mwenyezi Mungu akamwita kwake apumzike kwa amani. Lakini wengine tumesaidia, tumewajengea nyumba, wengine tumewatafutia mifugo na tumeimarisha zile kaya na sasa wanaendelea vizuri. Na kwa mwaka huu tuna mpango wa kuanza pia na kaya tatu katika halmashauri ya Njombe mji, ambapo kwa kweli zitaanzia hapa Nundu. Tumeshapata watoto watatu, na kama mngeweza kupata nafasi hata kuwatembelea, mmoja ni mlemavu kabisa hatembei, mwingine ni mlemavu lakini ana muda mrefu, na mwingine ana shida ya kuparalyze, aliangukiwa na gogo hadi saizi hana msaada wote ule. Kwa hao pia mojawapo huwa tunakifanya ni kuhakikisha wanapata bima za afya ili matibabu yao ni rahisi zaidi, lakini kuwapatia mahitaji walau kila mwezi kuhakikisha wala wanaweza kuimprove. Ndio maana tunaifanya. Huo ni mradi, lakini pia tunasaidia kina mama, na hawa kina mama tunasaidia zaidi kule Wanging'ombe, kijiji kile cha Igwachanya, wale wana mashine hadi kabisa kwa ajili ya kukoboa nafaka na wana vikundi vyao vya kukopeshana fedha, na kikundi kingine kiko kule Lupembe na chenyewe kinasaidia, tunawasaidia katika kilimo cha parachichi na kilimo na kukopeshana fedha. Lakini pia katika upande huu wa ofisi ya Caritas pia tumejikita katika kuwasaidia vijana. Kwa vijana hapo tunajua vijana ni watafutaji na vijana wana tunasema wana zile karama mbalimbali. Kwa hiyo huwa tunawaambia vijana wajiunge kwenye vikundi na waorodheshe wanahitaji wasaidiwe vifaa vipi ili wakazalishe. Kwa hiyo vijana wengi, na hadi sasa ninavyoongea tumeweza kuwasaidia vijana wasiopungua vikundi zaidi ya 200. Na hata mwaka huu mwezi wa 9 tunatarajia kuwasaidia vijana kutoka kwenye vikundi kama 25. Na hao hatuwasaidii vijana wa Njombe tu, tumewasaidia hadi vijana wengine wako Iringa, wengine wako Ifakara, wengine wako Songea, wako Mbinga, huko Ludewa, Makete na Njombe yote. Kwa hiyo tumewasaidia hao kupata vifaa hivyo, na vifaa hivyo wanavyotumia wengine ni kompyuta, ni vifaa vya useremala, ni vifaa vya umeme, vifaa vya magereji, na vijana wengi hata hapo mjini wengi wameanzisha magereji kutokana na hivyo. Kwa hiyo tunaamini sasa vijana wengi wanaweza wakajiimarisha kiuchumi. Na katika hilo hilo pia tunajaribu kuangalia vijana pia kuwapatia na elimu. Kwa sababu kuna wengine mara kwanza unaweza kumpatia vifaa lakini mwisho anaenda kuuza. Akishauza hiyo hela anafanyia kazi gani? Hakuna maelezo. Kwa hiyo sasa tunajaribu pia tunajikita kuhakikisha tunawaelewesha zaidi. Basi kutokana na hiyo pia tumejaribu kuona fursa ya Njombe kwa namna pekee ni hali ya hewa. Hali ya hewa ya Njombe ni fursa nzuri sana. Na hali ya hewa hii inatusaidia katika swala zima la kilimo. Kwa katika kilimo hicho sisi tunacho kilimo cha aina mbili. Tunacho kilimo cha mazao ya muda mrefu na kilimo cha mazao ya muda mfupi. Katika kilimo cha mazao ya muda mrefu tuligundua Njombe huko fursa kubwa ya watu wameiona sasa katika parachichi. Kwa hiyo tuliamua kuwa na mradi tukishirikiana na wenzetu shirika kutoka Italia ambapo tunafanya kazi inaitwa Hakuna Matata, japo makao makuu yao yako Uingereza. Kwa hiyo tuliwaomba tuweke mradi ambao vijana watagawiwa miche bure ya parachichi. Ni vile tu atuhakikishie kwamba ataenda kupanda hiyo miti, na akishapanda tunakuja kukagua. Ni vijana na watu wengi, hata taasisi za kiserikali. Kwa hiyo tunayo katika miradi miwili, mmoja unaitwa Treedom na mwingine unaitwa Algae Trees. Kwa hiyo huko tunazalisha miti. Tunazalisha miti aina mbili. Kwanza ni miti ya matunda, na tulijikita sana kuweka parachichi, lakini pia tumeweka mapera, tumeweka limau ili kijana akitaka kutengeneza baada ya kutoka limau anaweza kutengeneza pia na kapata na machungwa. Tumeweka pia matunda damu kwa na aina hiyo. Kwa hiyo tumezalisha miche na hadi sasa ninavyoongea tumeshafanikiwa kugawa miche si pungufu ya 120,000 kwa misimu yote miwili. Na sasa mwaka huu tunatarajia kuzalisha tena miche mingine isiyopungua 80,000 katika vitalu vyote vitatu tulivyonavyo. Tunacho kitalu kiko kule Wanging'ombe pale katika chuo chetu cha Mamre, lakini pia tunacho kitalu kiko katika chuo chetu cha Hagafilo hapa Njombe katika hii sehemu ya Nundu, lakini pia tunacho kitalu kingine kiko Ludewa katika kijiji kinaitwa Mbwila. Kwa hiyo huko kote tunatarajia kugawa miche kwa ajili ya Matunda, lakini pia miche kwa ajili ya kutunza mazingira, kwa sababu tunajua vijana hawa, mazingira haya tunayoendelea nayo, kadri unavyozidi kwenda mbele, wahanga wa mabadiliko ya hali ya nchi sasa watakuwa ni vijana. Watakapokuja kuwa wazee ndio watakuja kuonja mabadiliko makubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tuwaingize vijana kuanza kutunza mazingira, vikiwemo vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunaandaa miti ambayo itasaidia kutunza vyanzo vya maji, lakini pia tunaandaa miti ambayo itafanya miji na maeneo yetu yawe yanapendeza, hususan miti kama ya vivuli, kuna miti mingine ya maua, kuna miti mingine inayosaidia kuwa kama ni dawa. Kwa hiyo kuna miti mingine ni rafiki kwa mazingira, lakini ina faida nyingine tofauti, isiwe ya kuni wala sio kwa ajili ya kupasua mbao. Mti ambao unapoendelea kuishi ndio unakupatia faida. Yaani kwa mfano kuna mtu anaitwa Tephrosia.
Ndio.
Kwa kule kwetu Ludewa tunaupatia jina maarufu unaitwa mtunungu.
Ndio.
Wenyewe haufai kwa mbao wala kwa nini, lakini ni dawa. Yaani ukiuponda ponda, ukienda kumwagilia kwenye mboga nyingine ni dawa nzuri sana. Au mtu mwingine mtu mlusina. Huo wenyewe ni mbolea. Unarutubisha, lakini pia majani yake wanyama wanakula kama ng'ombe au mbuzi. Kwa hiyo hiyo ni program ambayo tunaifanya. Lakini ndugu mtangazaji, utakumbuka miaka kadhaa kama mitatu minne iliyopita huku Njombe ilitokea fursa nyingine, achana na parachichi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilitokea ghafla tu. Njombe kuna kilimo cha vanila. Na bahati nzuri jambo hilo lilitokea katika eneo langu ambalo ni kama paroko katika kijiji cha Idunda. Lakini mwishoni kuonekana kama vile ni zao ambalo maelezo yake hayakukaa vizuri sana. Kwa hiyo kutokana na ile hata serikali nakumbuka kupitia ngazi ya mkuu wa mkoa waliona hili zao inabidi kidogo tuende nalo taratibu kwa utafiti wa kina. Lakini mimi nikagundua na inawezekana ni fursa kwa vijana, ni fursa ambayo pengine bado hatujaiona vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mkurugenzi wa ofisi ya maendeleo nikaichukua kama fursa. Sababu si kila tatizo ni tatizo. Matatizo mengine ni fursa kwa ajili ya kuibua jambo lililo zuri zaidi. Kwa hiyo niliamua sasa kuweka mradi ofisini ambao nilishirikiana na wenzangu Hakuna Matata kwamba sasa tufanye mradi wa majaribio ambao hautamgusa mtu binafsi, ila kama ofisi tutafute vyanzo vya fedha kupitia hao wenzetu, tuwekeze katika zao linaloitwa vanila, tupate majibu matatu.
Ndio. Ndio.
Nambari ya kwanza, vanila Njombe inakubali haikubali?
Okay.
Nambari ya pili, ikikubali vanila Njombe ina ubora gani ukilinganisha na vanila ya sehemu nyinginezo? Sababu tuna uhakika kuna maeneo mengine vanila wanalima, Morogoro wanalima, Bukoba huko wanalima, huko Uganda wanalima. Sasa sisi ya Njombe hii itakapokuwa imetoka, itatoka kwa ubora upi? Na la tatu ilikuwa ni kwamba bei, ndio tumeweza kulima, ndio ina ubora, haijalishi uko juu au uko chini kulinganisha, lakini bei yake ni ipi? Kwa sababu huku kilichokuwa kimetokea watu walikuwa wamesisitiza sana bei, mara wanasema milioni 1, wengine 700,000, wengine nini. Si mimi nikataka tujiridhishe, ikishapatikana kwa ubora wote ule, soko lake liko wapi na ni kwa bei gani? Kwa hiyo tulianzisha huo mradi, na kwa sababu niliwapata wataalamu, mtaalamu wa vanila mwenye PhD ya kilimo cha vanila kutoka Italia alikuja kufanya upembuzi, utafiti huku na kuangalia kwa ardhi ya Njombe, akitazama Njombe sasa kama mkoa, akatushauri kwamba kwa halmashauri ya Njombe mji hali hii, hata kama tunaweza tukalima vanila itakuwa ni kwa gharama za juu mno kutokana na ubaridi uliopo na unyevunyevu kwa mwingi mno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukampeleka kwa maeneo ya Wanging'ombe, akasema kule ni sehemu sahihi, hata kama kuna joto, lakini yale maeneo ni sahihi, ila itabidi iwe katika mazingira ambayo itabidi tuyaandae vizuri zaidi. Kwa hiyo tukaweka kule vanila katika sehemu kubwa tatu, moja iko pale kwenye hospitali ya Inuka na nyingine iko pale katika chuo chetu cha Mamre, chuo cha kilimo, na nyingine iko pale kwenye chuo cha watoto yatima Ilembula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizo sehemu zote tumeweka kwa mfumo wa tunaita net house, ambapo tumezalisha.
Ndio.
Na ninafurahi ndugu mtangazaji, hivi unavyoniuliza tumeshafika mwaka wa tatu, ambao kimsingi ndio muda ambapo sasa ndio unaanza kuyapata mavuno ya vanila.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tulichojiridhisha kwanza ni kweli vanila Njombe inakubali. Na mwaka jana sababu kulikuwa kuna miche fulani michache ambayo ilikuwa imefanya vizuri na ilianza kutoa matunda.
Ndio, ndio.
Tulifanikiwa kuvuna kidogo sana, na ile kidogo tuliyoipata tukaitumia ile kwa ajili ya kwenda kupima, na tulitaka tujiridhishe kwenda kuipima kwenye maabara ambayo ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo tuliipeleka Ufaransa, tukaambiwa ni one of the best, ni nzuri kabisa ile vanila.
Ndio.
Sasa mwaka huu na ni kuanzia wiki hii na wiki lijalo tunaingia sasa sehemu ya tatu.
Ndio.
Hiyo vanila inaweza kukubali Katika mazingira yale ya Wanging'ombe.
Ndio.
Je, ina soko? Inauziwa wapi? Mnunuzi wake ni nani? Ana mfumo gani wa ununuzi? Ana namna gani ya kulipa? Na bei yake ikoje?
Ndio.
Ninafurahi tumeshafanya mawasiliano na kampuni moja iko Moshi inaitwa Nei, ambao watakuja kwa ajili ya kuvuna wao wenyewe.
Ndio. Ndio.
Baada hapo watatuingiza kwenye mfumo wao wa namna ya kutulipa. Na nimefurahi kitu kingine kizuri sana.
Ndio.
Tulipowasiliana nao wametuambia kwamba katika msimu wote wa kilimo cha vanila mwaka huu ndio ni mwaka pekee ambao vanila ina bei ya chini kuliko wakati mwingine wote.
Ndio.
Na mimi hiyo kwangu imekuwa ni fursa pia ya kujua litakapokuja kutokea tatizo litakuweje.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nimeambiwa bei yake ni ya chini sana, ninawasubiri watakapokuwa wamefika.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, tutajua sasa mwaka huu vanila inauzwa shilingi ngapi, ambayo ni vanila mbichi. Tutaisubiri sasa vanila ambayo ni kavu, hiyo wao wataenda kuiandaa wao kama kampuni, lakini mwishoni wataipeleka wao wenyewe pia kwenda kuiuza nje.
Ndio.
Sasa hiyo ni fursa ambayo tumeiona imekuwa yenye utata. Ni kweli ilipokelewa kwa haraka haraka, na mimi hofu yangu ilikuwa vijana wangeweza kuwa ni sehemu ambayo ungeweza kuingia mkenge, lakini kwa mwanzoni pale sababu ilionekana inahitaji uwekezaji mkubwa.
Ni kweli. Ndio.
Nimesikia japo sina uhakika, walioingizwa mkenge walikuwa wengi, walikuwa wenye fedha, wale wastaafu nasikia wengi waliingia sana mkenge hapo. Nadhani vijana walikuwa na sisi tuna mitaji ya kuungaunga, kwa hiyo nadhani hapo vijana walikuwa bado hawajajipanga panga.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia nikafikiri tutasema vijana, nendeni vijana mkachukue mikopo benki.
Ndio.
Sasa ni benki gani itakubali kumpatia kijana mkopo ambao anataka aanze kurudisha baada ya miaka 3, yani grace period ile baada ya miaka 3. Kwa sasa naye ndio sasa tutaona namna kuja kuunganisha yote ndio yagundua kwamba okay, vanilla inastawi, ina ubora mzuri, ila mwishoni ina soko lake liko hivi, namna uuzaji.
Ndio.
Na kutokana na hiyo hiyo tukashauriwa, kwa sababu sisi pia tuna parokia kama jimbo la Njombe iko wilaya ya Kyela sehemu ya Matema kule, tukashauriwa kupia nako vanilla inastawi vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo nako huko sasa kule tumeenda kuweka kwa mazingira ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo tumelima sehemu nyingine ni kwenye vichaka tu hivi.
Ndio.
Tumefanya tu kuzungushia wigo ili kuzuia wanyama, lakini pia hata binadamu wasioijua vanilla sio kaanza kuleta uharibifu.
Ndio.
Sababu vanilla ni mmea ambao ni mlaini sana, unahitaji utunzwe. Kwa hiyo tumeweka kule na kule sasa tuna miche mingi.
Ndio.
Kule tuna miche zaidi ya 800. Kumbe kwa hapa Njombe sababu tumeweka sehemu ambazo kidogo zimeleta gharama, tuna miche michache.
Ndio.
Kwa jumla tuna miche takriban 1000 na kitu hivi ambayo tunategemea mwaka huu tukianza kuvuna mwakani tutakuwa na jibu linalojielewesha kabisa.
Ndio.
Nadhani hiyo kama itakuja kufanya vizuri na tutakuja kukaa na serikali tuone namna kuanza kufanya sasa scaling up. Na wakati sisi pia tunaandaa sisi wenyewe miche. Mara ya kwanza sisi miche, mimi nienda kuchukua miche ile tuenda kuchukua Morogoro.
Ndio. Ndio.
Lakini safari hii tumeshaiandaa wenyewe baadhi ya miche. Tuna miche kama 300 tumeshaiandaa, ambayo pia tutagawa kwenye taasisi chache ambazo zile zinazohusiana na kanisa, labda parokia au shule fulani, hasa kule Matema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tutakaposema sasa mwananchi alime, tutakuwa walau tunajua kwa uhakika iko hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Na hii ni fursa kwa vijana ambayo sitatakiwa na tuichangamkie ikibidi.
Asante sana. Nahisi umeelezea kwa upana sana kuanzia miradi inayomilikiwa na kanisa pamoja na miradi ambayo unaisimamia, na ni kweli inaonyesha ni inanufaisha sana vijana na ni fursa nzuri sana kwa vijana. Na kwa kadri nilivyokusikiliza mkuu, na kwa kadri nilivyokusikiliza inaonyesha ni kwamba mnawagusa vijana wengi sana. Lakini kama sisi EM Online TV tulikuwa tunapenda tufahamu, je, kwa mzoefu wako na muda wa kufanya kazi na vijana kwenye vikundi na sehemu mbalimbali, je, mwamko wa vijana kuzitumia hizi fursa ukoje?
Asante. Nimefanya kazi na vijana. Changamoto za vijana ziko nyingi. Kwanza, vijana uvumilivu sio mkubwa sana. Yaani ni watu nasema wanaopenda matokeo ya sasa hivi. Kwa hiyo ukimpatia kitu ambacho kinahitaji aende kwa kuvumilia kidogo, wengi wanakata tamaa. Sio wavumilivu. Mathalan, mimi hapa Nundu hapa nilipo, ninao vijana wangu, tunao mradi pia toka ofisini kule, wafugaji wa nyuki. Sasa unajua kutoka kuweka mzinga hadi kuja kuvuna pana kitambo hapo. Lakini utakuta vijana wenyewe mkaangalia mizinga, sema ngoja leo tuenda kusukuma magogo, mara nini, tuenda kupalilia, tuenda kufanya nini. Utakuta hadi mwenyewe unaona mizinga imeibiwa bila wenyewe kujua. Kwa hiyo uvumilivu kwa vijana ni ndogo. Lakini pia kingine, kutokana na tunao wimbi kubwa la vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu nini, Walio wengi ukiwaambia wafanye hizi kazi zinazoonyesha kama vile mtu hujasoma, kama hizi za kilimo, za ufugaji, walio wengi wangependa zile kazi za kukaa maofisini, wamevaa suti, wamefanya nini.
Yeah. Ndio.
Sasa hiyo nayo ni changamoto, yaani zile fursa za kujiajiri, wengi wangependa kuajiriwa, lakini tukiajiriwa ofisi zote zitajaa, lazima wengine tutoke, na pengine ingekuwa ni fursa pia kuajiri vijana wenzetu, tutengeneze pia ajira kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo na kingine ambacho ni changamoto kwa vijana, na kwa kweli pia ni changamoto kwa vijana, sio vijana tu, hasa vijana wa kiume. Hawa kina dada kidogo kuna unafuu, na pengine hii ni changamoto hata kwa wanaume kwa ujumla wake, kuwaweka kwenye vikundi hawakaliki. Yaani kuwaweka vijana kwenye vikundi ni kama wanakuwa kama struggle for power. Kwa hiyo hata vikundi vingi ambavyo nimevianzisha vina vijana wa kiume tu, kuona vimesambaratika ni rahisi sana. Ni tofauti vikundi vya kina mama au vya kina dada, hivi kidogo unaona vina ustahimilivu. Kwa hiyo vijana walio wengi anataka asimame labda yeye peke yake kama peke yake, kwa sababu najua kwa huka, kadiri ya huka tunaona sisi wanaume tunapenda maisha ya kushindana.
Ndio.
Sasa na kushindana, nataka nishindane mimi na wewe, sio kikundi kwa kikundi.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ni changamoto ninayokuta mimi kwa vijana. Lakini vijana nilichopenda mimi kutoka kwa vijana, hasa vijana wa Njombe, wakishaiona fursa, yani huwa wajiulize mara mbili mara tatu, huwa wanairukia, isipokuwa tu wanakatishwa tamaa mapema kutokana na matokeo walikuwa wanategemea kwamba nilitakiwa nipate matokeo kesho, ninaona hadi kesho kutwa imeshafika bado sipati matokeo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio inakuwa ni changamoto kwa vijana. Lakini kwa vijana wa Njombe ni wafanyaji kazi, wachapaji kazi wazuri, hata kama siku hizi basi tunaendelea kuathiriwa na mwingiliano hii, vijana wengine wanapenda kushinda vijiweni, basi wengine na kujishughulisha mambo ambayo kwa kweli si kwa asili ya kwetu. Lakini na pia changamoto inayokuja sasa hizi, vijana wengi nadhani bado hawajaanza kuona kama ardhi pia ni fursa, na pengine ingekuwa kwenye familia zetu aanze kuangalia namna gani vijana wanaweza kuanza kumilikishwa ardhi. Kunayo mipango ya kurasimisha ardhi, pengine vijana nao wangeanza kuona ili ardhi zao zilizonazo ziwe pia ni fursa, tunaenda kuombea mikopo kwa ajili ya kuweka vikundi vyao, kujitafutia mitaji. Sababu changamoto ya vijana pia wanalalamika mitaji. Ni kweli wanalalamika mitaji, lakini hata baada ya kupata mtaji, ile elimu ya kuendesha hiyo biashara mtu ameanzisha ana uwezo wa kuisimamia. Lakini pia sera pia za kinchi zinalinda shughuli za vijana hizi. Kwa mfano kuna hii tunasema vijana wakopeshwe kutoka kwenye kila halmashauri. Ndio wamekopeshwa, lakini baadaye wanasimamiwa. Wanasimamiwa. Nimeona hata kuna vijana walio wengi anapata fedha anaenda kununua bodaboda kwa mfano. Kanunua bodaboda, halafu anasahau kwamba bodaboda angaitafutia bima kubwa kiasi kwamba ikipata ajali leo aweze kupewa bodaboda nyingine. Anakatia tu ile bima ili asikamatane na traffic basi. Lakini kumbe amewekeza pale. Mwingine kijana anaanzisha duka, anashindwa kutafutia bima ya duka lake, kesho likiungwa moto. Kijana amewekeza kwenye parachichi, anasahau kwamba atakuwa atafutia hata bima shamba lake la parachichi, likipata shida aweze nani, asianzie tena kwenye sifuri. Nadhani ni elimu tu kwamba katika uwekezaji, ujasiriamali wa vijana wanatakiwa pia waongezewe elimu nyingine ya kutunza kile walichokianzisha, na hii ingekuwa ni wakati mzuri sana. Na kwa sababu kipindi pia sayansi na teknolojia iko vizuri, mimi labda nihimize kwa vijana tu, wao pia wanasoma, wao wanasoma kwenye mitandao, kuna magrupu yako mengi. Kuna watu wa magrupu mengine ni wanapiga siasa tu vijana, yani hawajifunzi chochote cha maana. Wanaweka bando, lakini ukiangalia ametumia bando kuzalisha nini, hakuna maelezo. Kumbe kuna magrupu anaweza kuingia akazipata fursa za ufugaji, za kilimo na nini. Haya ndio mambo ambayo na vijana nimeona sasa ni changamoto.
Asante sana. Kiukweli kama sisi vijana tumeweza kupata mambo mengi nje ya fursa mbalimbali ambazo tumeweza kuziona ambazo zinaendeshwa chini ya Kanisa Katoliki pamoja na taasisi nyingine kwa ushirikiano. Tumeamini tunaweza tukajifunza mambo mengi. Huu utakuwa ni mwendelezo wa vipindi ambavyo vinaelezea fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwa vijana ambazo ziko chini ya Kanisa Katoliki na pia taasisi nyingine ambazo zinasimamiwa. Labda kwa kumalizia tu baba, kama una neno lolote la mwisho.
Asante ndugu mtangazaji, ndugu yangu Ivan. Maneno nayo mengi, labda kwa kusema tu ni ombi langu katika makundi matatu. Ombi la kwanza ni kundi kwanza la jamii kwa ujumla wake. Kuna fursa ziko nyingi, tufungue macho. Lakini pia fursa hizo zinamfikia mtu kadiri ya mahali alipo. Na wakati mwingine fursa ipo hajawahi kuiona, lakini mwingine fursa ipo lakini uwezo wa kuicapitalize hana. Ndio maana tunasema tupendane pia. Uliweza kuiona fursa fulani, onyesha upendo kwa jirani yako, ama kwa kumpa maarifa, kwa kumpa ujuzi, hata kile baada ya kuvuna kusaidiana na jamaa yako. Wanasema kizuri kula na ndugu yako. Tuongeze upendo kwenye jamii yetu. Yaani ndio maana sasa sisi ni Caritas kwamba tunashughulikia pia mambo ya upendo kwenye jamii. Hapa haijalishi ni ndugu au sio ndugu yangu nini, japo kila binadamu ni ndugu.
Tupendane, tusaidiane. Kuna watu wanateseka, kuna watu wamefichwa majumbani huko wanaumwa, watoto wamefungiwa huko ni wagonjwa. Kuna watu wengine anatakiwa msaada mdogo tu, yaani mwingine alikuwa ni wa kuambiwa tu, wewe homa yako ni ya kwenda hospitalini, lakini hata hilo tu hajaambiwa. Tupendane ili sisi tuoneshe kwamba sisi kweli ni binadamu, ni watu wenye utu, wenye ubinadamu ndanimo ambao tunajaliana. Hilo la kwanza katika jamii kwa ujumla wake. Na la pili, mimi ni ombi langu hususan kwa ajili yenu ninyi vijana, na mimi pia bado ni kijana. Serikali yetu itusaidie kutuwekea mazingira ambayo ni rafiki, sera, mambo anayopanga. Kijana anaanzisha tu kakioski fulani, kodi ziko nyingi na nini, vurugu ziko nyingi. Unaona wakati mwingine machinga vijana wanajianzisha, wanajipanga kidogo tu, wanakimbizwana na migambo na nini. Sasa unaona baadaye vijana unaona kwa kakae aanze kuvuta bangi ambayo unaona kwake walau haina kodi, ila tu anasubiri kukamatwa na polisi, sababu sera zilizopo na namna tunavyozisimamia sheria zetu pengine sio rafiki. Mimi nimependa kwa mfano siku hizi nimeona bodaboda wametoa neno bodaboda wanaita maafisa usafirishaji. Yaani hata yeye akisimama kumbe na mimi ni afisa ila usafirishaji. Sasa unasafirisha nini ndio utajua mwenyewe. Kwa hiyo zile sera na namna ile ya kufanya kazi na vijana, sababu ndio vijana ndio taifa la kesho. Kwa kweli nasema sasa vijana ndio taifa la leo. Na pia la mwisho sasa kwa vijana wenyewe, vijana tutumike katika mambo mazuri, sababu sisi tuna nguvu kwanza ya kiakili, pia ya misuli na nguvu za kukimbia kwenda na huku. Tutumike katika mambo mazuri. Ni aibu kuona vijana tunaacha kufanya kazi ya uzalishaji, tunafanya kazi ya udhalilishaji, yani zinazotudhalilisha kwa utu wetu, maadili yanaporomoka, tunashindwa kujiingiza kwenye mambo ya uzalishaji mali, tunaanza kuzalisha matatizo. Vijana mwaka huu na mwaka ujao tunaingia kwenye mambo ya uchaguzi. Sitashangaa kuona vijana wanaacha kwenda kuzalisha, wanaingia kwenda kuwa yani wapigaji wa kampeni kwa mtu ambaye pengine yeye hana chochote kile. Sisema sijishughulishi kwenye mambo ya siasa, lakini kwa mfumo kwamba wawe moderate, kwamba kuna kesho yake ambayo itakayomhitaji awe na mahitaji yake. Tunatumika kuleta vurugu kwenye vyama vya kisiasa badala ya kuleta amani. Vijana tutunze amani yetu, tuipende nchi yetu na tuwapende vijana wenzetu, tushikamane. Vijana wajihusishe na michezo, vijana wajihusishe na fursa mbalimbali, wenye vipaji waviendeleze, wanaojua muziki na wafanye, wanaojua kubinuka sarakasi na wafanye, wanaojua kuchekesha na wachekeshe, wanaojua hata kushauri wenzao na washauri. Ila mwishoni vijana waanzishe familia zao zilizo bora, watulie. Kuzunguka zunguka hivi nako ni changamoto, muda hauzunguki pamoja na sisi, muda wenyewe unaenda upande mwingine, sisi tunaenda upande mwingine. Kwa vijana tujishughulishe. Kuna wakati tutakuja kuitwa watu wazima na mwisho tutakuwa wazee. Tutakuja kuwa wazee walalamishi kwa sababu hatukutumia uzuri ujana wetu, hatujawekeza vizuri. Tuwekeze kwa kutumia akili zetu, nguvu zetu na rasilimali zilizopo. Tunaona nchi nyingine vijana jinsi wanavyohangaika, wako mitaani wanalalamikia serikali, wanafanya nini? Ni kweli wakati mwingine mifumo iliyopo imesababisha kutengeneza vijana walalamishi, au tunaita imetengeneza wasomi walalamishi, tunaita professional complainers. Wako wengi sasa hizi wanaanza kuzaliwa ambao hawazioni fursa hiyo, wanaona matatizo tu. Asante sana.
Nashukuru sana. Nilichotoka nacho cha muhimu sana ni kimoja tu. Vijana tufanye shughuli za uzalishaji, sio uzalilishaji. Nahisi hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kutumiza sisi vijana. Kipindi kijacho tutafocus, tutaangalia zaidi kuhusiana na swala zima la zao la vanila. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Usisahau kusubscribe, share, like na comment. Asante.